Haya, karibu sana mtazamaji, tuendelee mbele katika episode ya 34. Baada ya kushuhudia matukio mbalimbali ya kusisimua kwelikweli, sasa tunaendelea na Ghost Soldier. Baada ya kumwona Yongya jinsi ameuawa kikatili design hiyo, tena mbele ya halaiki. Sasa tunaendelea kutokea pale tulikoishia. Hadithi yetu hakika imejaa matukio mengi yanayosononesha, yanayohuzunisha. Hawa baada ya kuona wenzao wamekuwa wakiuawa kila uchao, waliamua kufanya vikao vyao. Anasema sasa Yongya naye tena hatunaye, tunafanyeje sasa eh?
主人，
Yongya akauawa jamani, taarifa ilipelekwa kwa jumuiya yao.
人和妖为什么要相斗？
Na ni kwa nini basi majini na binadamu wapigane?
和平相处。
Kwa nini hatuwezi kuishi kwa amani? Anauliza Chengxia.
我不这么斗下去，
Kama tusingekuwa tunapigana namna hii,
油桐是不是不会死？
unajua hata Yutong pengine asingekufa,
永夜是不是也不会死？
hata Yongya asingekufa pia.
今天他们杀了永夜，
Leo wamemuua Yongya, walimuua tayari Yutong.
人我
Kila siku atakufa mwingine. Wakasema tulipe visasi, tulipe visasi.
不要 到何时了？
Hapana, hapana. Sasa visasi imetosha.
你死我活的，最后无论谁，
Sawa, tunaweza kusema tunapigana, lakini hatuwezi kupigana mpaka mwisho. Hiyo sio njia ya sisi kupata haki zetu, wala haitatupa furaha yoyote.
何必我们放手？
Kwa nini tupigane? Sasa huyu binti akasema, lakini tukiacha kufanya hivyo, akasema hilo niacheni mimi, mimi najua nitafanya nini. Aliondoka haraka, hakutaka kupoteza muda mwingi. Sasa amepanga atafanya nini, ngoja tuone.
电影就要开场了。
司空姑娘，
Movie imekaribia kuanza.
我们饭也吃了，
Unajua wiki iliyopita tulikuwa na dinner.
看 了好几场，
Tumeangalia movie nyingi sana.
我能有自由的时间。
Kwa nini basi na mimi nisipate muda kidogo hata wa kupumzika?
就看场电影吗？
Kwani wewe hutaki kuangalia hiyo movie?
你是不是讨厌我了？
Au ndo kusema umenichoka? Yule daktari sasa ni kama amemkaba kweli jamaa, yani muda wote anataka awe naye tu. Jamaa akitaka muda wake mwenyewe, jamaa anasusa, binti anasusa, anaitwa Miss Sikong. Unamkumbuka eh?
可是
Kwambia sio hivyo, unajua na mimi ni mtu mzima.
我陪你逛街。
Sasa kila siku niwe tunakufuata wewe nyuma, mara umeenda shopping, mara movie.
后一次好不好？
Akasema, je, kama leo ndo siku yangu ya mwisho kuishi?
你就去忙你的事，
Wewe tukaangalie tu hii movie mara ya mwisho.
乖乖等你回。
Na mimi nitakuwa kidogo basi nina subra, naweza nikaenda hata nyumbani kutulia. Jamaa akaamua kujikaza tu. Maana yake sasa bibie Sikong amekuwa yeye ndo mwenye matakwa mengi kumshinda mwenzie. Lakini leo wakati wanakatisha hapo, Chisheng anatokea.
明夏，
Wakakutana. Mingxia.
是你。
Ni wewe Mingxia. Sikong akaja akautoa mkono.
意思。
Samahani dada. Kwanza sisi tulikuwa tuna waizetu movie imeshakaribia kuanza. Hebu tuingie ndani na wewe.
倾城，
走，
Chisheng, Chisheng. Tutaongea baadaye basi au tutakutana kesho.
走。
Akavutwa ndani haraka haraka pale nini. Bana hatari sana huyo Sikong huyo ana.
好了，明夏，
Kwa hiyo Sikong kumbe ameshamtibu Mingxia.
是我一样。
Kumbe basi ameweza pia mpaka kunitambua, maana yake anaona tena.
叶倾城，
Sasa angalia, amekuja Sikong kumuona Chisheng, wamekuja kukutana.
夏呢？
Naomba tuongee kuhusiana na Mingxia.
为什么？
Wewe unataka tuongee nini?
喜欢他，
Mimi mwenyewe nampenda, Sikong alimjibu.
怎么可以这样？
Lakini kivipi unampenda kivipi? Nilikuamini nilipomwacha kwako wewe Sikong.
为什么不可以？
Unauliza tena nawezaje kufanya hivi? Wewe ulitaka nifanye Kila mwanamke anamtaka mwanaume wake.
所有人都想要，
Na mimi amenikubali, sasa kuna shida gani? Kwanza wewe sio binadamu.
就不相配，
Wewe sio kiumbe kama sisi. Unatakaje kuwa na binadamu?
痛苦，你胡，
Akamwambia, yani wewe kumbe ni mwongo Kumbe ulikuwa unanidanganya kwa sababu unataka kuwa tuna Mingxia.
我去治好的。
Ukumbuke kwamba sauti yake, mdomo wake, kinywa, masikio, macho vyote vinaona kwa sababu yake. Leo bibi akaamua kuonesha. Alitaka kumvamia, kamkamata, alitaka kummaliza. Akawa tayari ameshamkamata. Anataka kumalizana naye. Sikong akamuuliza, unataka kufanyaje? Unataka kunimaliza, unataka kuniua?
倾城，
Hebu nikuulize wewe Chisheng, hivi kweli ulidhani nitakuja tu hapa hivi kijingajinga bila kuchukua tahadhari yoyote? Inaonekana bibi alikuwa amejipanga. Kajipanga tayari. Sasa ngoja tuone nini ambacho alikuwa amejipanga nacho.
对了，
Kwambia ya hivyo basi unatakiwa kujua kwamba mimi mwenyewe sio mjinga kuja kuja tu kichwa kichwa. Niache niwe naye, nimemtunza siku zote, leo umemwona kapona, unataka kuwa naye.
所以为了他的健康，
Kwa ajili ya afya yake, hata na mimi pia nataka kuwa na furaha naye.
Akamwambia kwa hiyo umeamua kufanya hivi, una uhakika kwamba Mingxia ana furaha akiwa na wewe?
不是绝对的占有。
Kuwa na furaha ama kumpenda mtu si kuwataka watu kuwa nao na wafanye unavyotaka wewe.
我没有时间了，
Mimi sina muda wa kubishana na wewe bwana.
给他幸福。
Na sijui kweli kama naweza kumpatia furaha kama unavyofikiria wewe, lakini ndio hivyo basi imeshakuwa.
怎么样？谁也说不清楚。
Hakuna ajuae nini kitakachokuja baadaye.
他很快就会得到他想要的幸福。
Mimi ndo nimeshaamua hivyo, furaha nayoipata kwangu ndo hiyo hiyo, wewe utakavyojua, utakavyoona hivyo hivyo tu. Basi wakajibizana maneno makali pale, Sikong anaitetea furaha yake, huyo akageuka akaondoka. Hebu soma kwenye screen yako hapo, yako mambo kadhaa. Unaweza kupiga kura yako kwa kutumia njia ile ya community post. Tuonyeshe wavulana wamepiga kura kwa asilimia ngapi, wanawake wamepiga kura kwa asilimia ngapi, na majina nitayasoma hayo mtakayonipa, hebu mtayaandika katika sehemu ya comment.
我 还是要去
明霞
Sasa anataka kutoka leo, Sikong anamzuia. Hapo ni nyumbani sasa.
真的有那么重
Kwani hebu nikuulize, yeye ni muhimu sana kuliko yani sisi? Akamwambia sisi, mimi na yeye tulikuwa tuna mahusiano. Kwa hiyo inabidi nimrudie.
我娘做给你。
Kama unahitaji kitu chochote cha kula utamuomba mama. Akamwambia wala sihitaji.
来的？
Na tena mimi sitaki utoke hapa, anamzuia. Akamwambia we kivipi tena hutaki nitoke hapa?
他
Ukishaonana na huyo mwanamke wako, mimi sijui nini kinaweza kikatokea.
来了，
Akamuuliza kwa nini? Akamwambia usiniulize kwa nini.
你呢？
Mimi ndo nayekuuliza wewe, Kwamba kwa nini usinipende mimi? Mimi ndo niliyekusaidia wewe. Binti akawa amekasirika sana alivyopambana huko porini akiwa anamsaidia kijana apate kuona. Kijana alikuwa hawezi kusikia, alikuwa tayari ashakuwa kiziwi, alikuwa tayari ameshapigwa sumu, macho hayaoni tena. Amefanya juhudi mpaka kaona, leo anaona, anataka kurudiana tena na jini wake. Hebu niambie, ingelikuwa wewe ungefanyaje?
这还没到集合演习的点儿呢，集合我们干什么呀？
哎呀，快把你馒头吃完吧，不然被发现又要被罚了。
Sasa vijana wamepanga mstari, profesa ameitisha pale parole.
父，
Mnajua kazi yetu katika shule yetu, Fushi Bang, Yongyi, wote hao walikuwa ni wasaliti.
我必须突击。
Sasa leo nitafanya uchunguzi hapa, ukaguzi usio wa kuwa wa kawaida, ili niweze kugundua wasaliti wetu. Wewe, ni nini ambacho umeficha kwenye mikono yako?
你这个奸细！
Kidogo jamaa kaweka kitu tumboni, sasa inakuwa kama vile kuna kitu ameweka pia mdomoni. Profesa subiri, profesa subiri.
你这是干什么？
Unafanya nini profesa? Nimeshampata huyu, ni spy huyu. Unaona amekula ushahidi.
你吃的什么？
Wewe, ni kitu gani umemeza wewe? Akatema.
教授紧急集合，我没有时间吃早饭，就拿了个馒头。我怕发现被责罚，所以就……
Akamwambia ukweli kwamba alipoita kikao cha ghafla mimi nilikuwa nakula, sasa sikujua kwamba akinipata nakula atafanya nini.
保证他们的清白吗？
Profesa Kamind akasema unajua tulimpata Yongyi hivi hivi alikuwa akijifanya mwema. Sasa mwisho wa siku tumejua kwamba hakuwa mwenzetu.
受，我还没。
Sasa profesa wewe, sijamaliza kuongea.
永业关系那么近，居然没。
Tena wewe ndio ulikuwa karibu kabisa na Yongyi, umeona kitu ambacho kimekuja kutokea. Ikawa kesi tena sio ya kawaida. Aha, kwa hiyo unajikuta wewe unajua sana eh? Usije ukasahau kwamba hii shule nimeitengeneza mimi hapa.
有什么了不起的？
Mzee Kamaindi kweli kweli. Sasa angalia huku Mingxia kajaa mawazo kweli kweli, yuko zake tu bize. Wakati anatembea tembea, si akakutana na Duan Shao.
段教
Ah, Instructor Duan. Ah, Mingxia. Kumbuka mara ya mwisho alimsababishaga hata kijana Mingxia kutoona tena alikuwa gani Duan Shao, alimpiga ile sindano ile.
发生
Unajua baada ya wewe kuondoka sijui nini kilitokea, vipi huko sawa?
辈子都不安心。
Sema ndio nilikuwa na maisha magumu sana baada ya kuondoka, lakini vipi na wewe unaendeleaje na utaratibu wako?
你有什么打算？既然进入了这一行，我就
Kwa kuwa nilishaamua kuchagua njia niliyoichagua, sitotaka kugeuka tena nyuma.
学 校人心涣散，教
Licha ya kuwa shule yetu imegawanyika, tumekutana na maadui wa aina nyingi.
实在难以。
Kuna majini wengi sana hapa Shanghai, sasa tunashindwa kukabiliana nao wakati mwingine. Mimi lakini inabidi nisonge mbele. Vipi, unahitaji msaada wangu kwani teacher?
你真的还愿意回到学校？
Unataka kuniambia uko radhi kurudi tena?
那 样的宏伟目标，
Akamwambia mimi sijawahi kuwa na tamaa nyingine, lakini nawaza kwamba kuna wengine ni wema na wengine ni wabaya.
分辨者
Kama ningeweza kuwasaidia nyinyi kuweza kuwatofautisha, yani ningefurahishwa sana kupata kufanya jambo zuri angalau mara moja kwenye maisha yangu.
是好事一件。
Ndio maana niliamua kuchagua kuwa askari zamani.
好，
Duan Shao akasema sawa,
现在我真不知道该说什么了。
na mimi hata hivyo sikutaka ukatae.
只是捉妖学校还肯接受我吗？
Basi nashukuru sana shule yako kunikubali pia.
我据说
Wala usijali, nitawashawishi na watakupokea. Hata profesa naamini atakubali.
至极。
Huu ndo wakati wa wewe kurudi tena shuleni.
Akarudi naye mpaka katika ile shule.
正常了。
Profesa Mingxia sasa amerudi kuwa salama.
您不会去？
Anataka kuungana na sisi tena.
来人，
Sasa hapa sijui director alikuwa anawaza nini, maana yake wanasema ukichomwa ile sindano unasahau kila kitu.
把这个
Sasa inakuwaje pia hapa Mingxia bado anaumwa? Sasa cha ajabu profesa akaita askari wake akawaambia wamkamate Mingxia.
教授，
Profesa, kwa nini unafanya hivi?
他是在我这里出去的叛徒。
Yaani wewe unamleta huyu msaliti tena hapa baada ya kumchoma sindano bado anakumbuka kila kitu. Huyu ni msaliti, peleka huko gerezani. Sasa wana kama abusuka huko ndani, ukifungiwa huko uchomoki mpaka waje wakutoe wao wenyewe.
你难道忘了永业的？
Usidhani kuwa nimesahau kilichotupata kuhusiana na Yongye. Akaambiwa toka nje. Yaani hutaki kumbishia profesa. Iko huduma mpya sasa ambayo imeanzishwa, na hii ni huduma ya movies ambazo nyinyi mnazipenda. Ikiwa unataka nitafsiri mimi basi niambie, utachagua movie ile unapenda na tutakuwa tuna group la kulipia ambapo tutakuwa tunaweka hizo movie na wewe unalipia, unakuja katika group lile, una enjoy kila siku una vipande vyako vya kutazama, una enjoy tu, unafanya self service. Hii ni huduma mpya kabisa kwa ajili yako. Maana yake ziko zile sinema unapenda na sisi ndo hatuzifanyii kazi. Sasa kama una zile ambazo unazipenda niambie. Mr. Informer hapa inanigharimu nini wewe kunitengenezea hii? Na basi kila siku utapata vipande vyako, maisha yataendelea. Tunalo group la WhatsApp ambalo liko tayari. Ikiwa basi unataka link yake utanicheki ili niweze kukupatia linki upate kuingia.
才来，
Sasa inaonekana katika chemba ofisi ya profesa kuna sehemu ya siri, pana mtu kafungiwa humo ndani.
要 弄回来。我
Profesa anasema sijamaliza bado kudili na Mingxia. Mingxia amerudi tena. Sasa ni nani huyo anayeambiwa habari za Mingxia?
他居然
Anasema sikujua kwamba angeweza kupona kirahisi hivyo, lakini yuko hapa na anaonekana amepona tena kama zamani.
想毫发无损的走出去，
Mimi sikutegemea kwamba baada ya kupona kwake ataamua kurudi tena hapa.
把他送出去。
Analalamika akisema kuwa nilimchoma hiyo sindano mara ya mwisho nikijua nimemaliza mchezo. Inawezekana vipi kwamba yuko salama?
为什么？
因为
Akasema hata usijali. Kwa nini? Anasema kwa sababu huyo ana matumizi mengine tunayo, yani tutaweza kumtumia kwa ajili ya matumizi mengine. Lakini hatuoneshwi mtu huyu ni nani. Kidogo hata profesa naye pia kuna kitu anachofanya ni cha siri, yani hata watu wake wote hawajui nini ambacho kinaendelea. Hili ndio gereza ambalo mara ya mwisho mwamba mwenyewe director, Mr. Director walimfungia hapa Fushi Beng na akamuulia hapa Miss Yao.
啊，张
Sasa angalia jamaa anaongea hadi na mende. Ukifungiwa gerezani ukiwa mwenyewe unaongea mwenyewe. Hivi mende, mimi si mjinga eh?
自己
Eti baada ya kupona nimerudi tena hapa. Angalia jinsi ambavyo nimenaswa.
连你也觉得我傻是不是？
Hata wewe unaniona mjinga, si ndio?
好吧，走吧。
Akasema basi haina shida.
下一次针，
Kama mabaya yananikuta, yanikute tu.
下一次。
Maana yake sasa kinachofuata naenda tena kufanywa bubu, naenda tena kufanywa kiziwi, naenda kufanywa kipofu. Mwamba alikuwa kama ameshakata tamaa kabisa.
明夏，
Baadaye Mingxia anakuja sasa kusaidiwa na Duan Shao. Jamaa anamwambia samani sana. Unajua hata mimi sikujua kama profesa atafanya mambo ya ajabu kama yale. Kamwambia mimi hata sikulaumu. Mimi mwenyewe sikujua kama atafanya vile.
别说了，
Mingxia hata usijieleze sana. Wewe hebu fungua hizo kamba uondoke. Sasa wakati wao wanafanya vile, profesa huku yuko na wanafunzi wake wanaenda kule sasa.
你们要去哪儿啊？
Haya, nyie mlikuwa mnaenda wapi? Ah, profesa, huyu ni kijana ambaye tunamwamini sana. Na mimi najua kweli huyu ni kijana tunastahili kumwamini sana. Profesa ghafla amebadilisha ule utaratibu wake.
今天的确是 我太极端了，
Unajua nimelifikiria hili jambo leo na nafikiri nilizidisha.
别往心里去。
Usiliweke moyoni Mingxia.
你们两个赶快回去休息吧，
Kwa nini nyie wawili msiende kwa mkapumzika kidogo?
我 就不打。
Kesho ni siku ya mazoezi tena. Profesa akaonesha hana shida na huyo kijana. Akamwachia jamaa aondoke kirahisi design hiyo. Kwa hiyo kesho basi jamaa akawa ameunganika na wengine katika uwanja wa mazoezi. Sema aisee, jana bana, mbona profesa amefanya ghafla vile afu akabadilisha mawazo?
他最近总是神神叨叨的，
Mimi mwenyewe naona hata mimi mwenyewe alichokionesha sio kawaida yake.
快去训练吧。
Basi fanya haraka, nenda kafanya mazoezi.
你有没有觉得最近教授很古怪？
Hivi hata wewe umeona kwamba profesa amekuwa mtu wa ajabu kidogo?
不是这样的。
Hajawahi kuwa hivi hapo kabla.
最近怎么了？
Mimi hata mimi mwenyewe sijui nini kimempata. Kuna jamaa wanapiga umbea pembeni.
我向来是吃素，
Halafu unajua profesa amekuwaga hali nyama.
他犯
Lakini hivi karibuni amekuwa anapenda sana nyama. Yaani inakuwa kama anakula chakula cha watu wawili.
古怪，
Tabia zake zimekuwa za ajabu ajabu, zinabadilika badilika tu. Mimi mwenyewe mpaka namtilia shaka.
会不会被人挟持了？
Au unadhani kuna mtu labda pengine anamshikia chini?
森严，哪有？
Lakini sasa hivi shule yetu imelindwa na ulinzi wa hali ya juu.
永业和复兴班，
Jamaa anamwambia sina uhakika. Wewe unakumbuka Yong'i na Fushibang walivyoingiaga hapa ndani? Sasa kidogo trainer wao akatokea.
你们刚才说的都是
Nyewe wawili huo ombea mliokuwa mnapiga ni ukweli?
万别告诉教授
Ni ukweli kabisa, na sisi tumeogopa kukwambia.
我们的。
Tumesema labda profesa akijua atatupa adhabu.
谢谢段教
Lakini ukweli ndio huo. Asante sana mwalimu. Wakaondoka. Sasa hapa jamaa baada ya kusikia naye akatilia shaka, kuna nini kinaendelea? Alienda akaingia katika ofisi ya profesa wakati profesa hayupo. Anajaribu kuchunguza naye apate ukweli. Haya, aliendelea kutazama huu utaratibu. Wakati ameingia hapo, basi kidogo profesa naye akaja. Basi profesa ameenda moja kwa moja kuketi katika kiti chake. Hii ndio ofisi ya profesa. Mara kidogo mlango unagongwa, kuna mtu anakuja na chakula.
教授，该吃午饭了。
啊，
Profesa, ni muda wa chakula cha mchana.
一会儿再来收拾东西。啊。
Aisee, nimebanwa sana, nitakula baadaye. Wewe kiache hapo, nitakula baadaye. Jamaa yuko hapo anasikiliza kila kitu. Profesa akawa anaendelea na utaratibu wake akijifanya yuko busy. Kidogo jamaa alipoondoka tu akachukua kile chakula kama kilivyo. Sasa kuna sehemu kumbe katika ofisi yake pana chemba fulani ya siri, yani kuna kama ka sehemu ka siri kwa ndani. Unaona eh? Alafu kuna namna ya kufungua kwa siri, yani ufunguo ni kama kile kichwa pale cha sijui ndio mnyama gani, yani ukikizungusha hicho hapo, ukizungusha ndio kama umefungua. Duan Shao ambaye ndio kijana wake anaisimamia kufanya training, kuwafundisha wale vijana, naye akaenda akafanya hivyo pakafunguka. Kumbe ndani humo kuna mtu ambapo huyo mtu kafungiwa katika sehemu ya siri sana. Hasa huyo mtu ni nani? Duan Shao alikuja taratibu akachungulia. Anataka kuona huyo mtu ni nani. Kuangalia namna hii anamwona ni Director Fushibang. Director Fushibang yuko hai? Kwani imekuweje tena? Tena profesa ndo anampelekea chakula. Akamwambia wewe Fushibang.
我已经把名下留下来了，
Kwa hiyo namwacha Mingxia akae kama ulivyosema.
到底是什么？
Lakini plani zako unapanga kufanya nini?
只 知道明夏是捉妖，
Hivi unajua kama huyu Mingxia hapa ndio mwanafunzi wako pekee ambaye basi kwa kifupi anapendwa na kiongozi wa majini wote.
他 也是万妖之王聂青。他的 观察，
Kwa mimi kile nilichokiona, yani labda yeye mwenyewe hajui kwamba kiongozi wa majini wote wanamuita
自己都不知道。
你呢？
Demon King ndiye anampenda zaidi. Yule mwanamke wote tunamuita Cheng ndio Demon King.
又钓这条大鱼，
Sasa ukimtumia Mingxia utaweza kumpata. Utaweza kumpata huyo kiongozi wa majini wote na kisha utapata unachotaka. Sasa jamaa Duan Shao wakati anaondoka akajigonga. Kwa hiyo ikawa tayari imeshajulikana kwamba yuko pale.
是你啊！
Ah, kumbe Duan Shao uko hapa.
这个。
Profesa, unafanya nini hapa? Sisi tulimuua huyu jamaa, imekuwa vipi tena uko naye?
能 帮 他找到龙珠。
Akaropoka kwa sababu mimi nitamsaidia kuipata ile lulu ya dragon, moyo wa dragon.
龙珠者得天，
Ina maana hujui kwamba anayeshika moyo wa dragon au kupata lulu ya dragon ndiye anaweza kuwa, yani anaweza kuitawala dunia.
我们捉妖学校，
Lakini hivi profesa, ukuianzisha shule hili kusudi tuwaue hawa viumbe, inawezekana vipi unashirikiana nao?
肯 相信啊，
Mbona haingii akilini? Jamaa akasema, ha, kuwakamata viumbe kama sisi?
要
Labda mngeanza kukamatana nyinyi kwanza.
好的师
Yaani hata yule jamaa pale akawa anamchukulia poa.
何仇何怨？
你给我闭！
Sijui nini ambacho kinawafanya mnakuwa na kiburi kutushambulia sisi. I said, Duan Shao alishangaa sana akasema, kumbe nilikuamini na hauamini.
我真的是看错，
Kumbe nilikuwa nafanya makosa kukuamini.
端上，你 要干什么？
Akaondoka. Wewe Duan Shao, kwa hiyo unapanga kufanya nini baada ya kushuhudia na kuona kila kitu hapa? Mwalimu mkuu, profesa, mimi ndo naondoka hivi.
也 不会让明夏留下
Na tena sintomwacha Mingxia aendelee kukaa hapa, nitaondoka naye pia.
牺 牲性命，
Siwezi kumwacha naye atolewe sadaka.
因为别人
Hatuwezi kuendelea kuishi hivi kuuana uana tu. Kumbe wewe unashirikiana na maadui zetu.
他走了我们的计划。
Yaani unamwachaje aondoke na ameshajua mpango wetu? Akamwambia usijali, hataondoka.
走不了。
Cha ajabu ni kwamba profesa anaamua kumuua Duan Shao katika kuzima siri hiyo ambayo wote wameshajua. Yeye pamoja na yule Fushibang mule ndani. Sasa walipojua kwamba jamaa amejua siri yao, wakaamua kuizima hiyo siri kwa kumuua jamaa, kwa sababu jamaa angetoka hii siri ingekuwa imesambaa kila pahala.
是个枭雄。
Aise, kwa kweli wewe ni mtu mwenye uthubutu.
该 怎么做？
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
这个嘛，你放心，我先吃完饭就告诉你。
Baada ya hapa hata usijali, nitakwambia nitakapomaliza kula. Haya, maandishi yaliyotawaliwa na rangi ya bluu pamoja na ya njano yana ujumbe muhimu sana kwako.
对不住了，
Kama unavyojua njano ni tahadhari au kuwa tayari, alafu bluu ni kufanikisha.
这样。
Basi tumia mawasiliano, wasiliana na mimi kwa ajili ya mambo mengine. Jamaa anamwambia nilikupenda sana, najua wewe ni mtu mwaminifu, lakini imekuwa hivi kwa sababu sikuweza kujizuia. Basi mwili wake ukawekwa pale, wanafunzi wote wakaitwa. Aise, Mingxia aliogopa sana. Kwanza alipofika pale alilia sana.
你怎么就突然立？
Anasema inawezekana vipi tena wewe ndio umetangulia kufa? Alimtazama profesa akamwambia Mingxia, wala hata usiomboleze.
抱歉，
Kama ulivyoweza kuona mwalimu wako ameuliwa na kiongozi wa majini wote.
杀了。
刚才
Akasema lakini nilikuwa naye tu muda sio mrefu, afu alikuwa yuko fresh tu.
哎，
Profesa ajifanya naye analia.
消息，
Unajua hata mimi nilivyozipata hizi habari
妖之王在街头出现。
kwamba eti kuna kiongozi wa majini wote Demon King ametokeza huko mtaani na kuanza kumshambulia jamaa, nilijilaumu sana kwa nini nilimtuma aende peke yake.
抱歉，
Hayo ni makosa yangu sana. Sasa ajifanya na uchungu wakati yeye ndo kauawa.
你们都下去吧。
Nyinyi wote mnaweza kutawanyika. Basi wakamchukua Duan Shao akaondoka naye. Lakini Mingxia amebaki pale akiwa na uchungu mwingi sana. Bado yuko na profesa, na profesa amekausha kana kwamba hahusiki na kitu chochote ambacho kimetokea pale. Mwambia profesa, hebu niambie kweli, huyo Demon King, huyo mfalme wa majini hao ni nani?
我是谁？
明霞，你认识的，他叫聂倾城。
Akamwambia Mingxia, wewe tayari unamjua, anaitwa Nie Qingsheng. Haya, hivi ndivyo ambavyo basi tumeikamilisha episode hii. Bila shaka umeweza kujionea utamu wa series hii. Mimi nataka tukamilishe, tuimalize kabisa ili tuweze kusonga mbele na utaratibu mwingine. Lakini nawakumbusha kwa wale ambao basi mko katika YouTube channel yetu hapa, tunawakaribisha pia mjiunge na huduma za membership, kwa sababu hiyo ni nzuri sana na inawafanya wengi waliojiunga na membership wajionee mambo mazuri mengi sana. Jinsi ya kufanya, nenda katika profile ya YouTube channel yetu hii, alafu utaona kuna sehemu pale palipoandikwa mbele pale pameandikwa join, click, basi utapelekwa moja kwa moja katika sehemu ambayo utaona vifurushi vya aina mbalimbali. Chagua kifurushi kinachofaa. Endapo basi uko tayari, hebu weka njia zako, kama unalipa kwa Visa card ama unalipa kwa njia zozote zile ambazo wewe unaona ndio njia sahihi kulipia kifurushi unachoweza kulipia, basi YouTube wao wenyewe watakuunganisha katika kifurushi na utakuwa ni membership, utakuwa na wewe utakuwa member moja kwa moja katika ukurasa wetu wa YouTube, moja kwa moja utakuwa member. Kumbuka members wote wana utambulisho wa aina tofauti, hata wanapo comment inarahisisha zaidi kuwaona kwa haraka. Karibu sana na kukumbusha, hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na share. Shoutouts kwa mwanangu mmoja anaitwa JD Baba kutokea Kenya na ni mmoja kati ya wafuatiliaji wetu wazuri sana. Doris Molel kutokea pale Makongo Juu, Dar es Salaam, pamoja na wengine wote Zabibu, pamoja na wengine wote ambao sijawataja. Big up sana kwenu. Natumai tutawaona wote kabisa katika episode inayofuata. Usisahau ya kwamba ikiwa una uhitaji wowote na YouTube, hebu chagua ile ya biashara ambayo sisi tuko nayo. Hizi ndio nzuri, zitakupeleka vizuri na zitakufanya usitumie nguvu nyingi kufanikisha. Ehe, na nasubiri maoni yako pia katika sehemu ya comment. Nitakuwa nasoma comment ili kuona umenichagulia jina gani, lakini hakikisha unaweka comment yako, niambie wewe binafsi ungependa uniite nani. Basi karibu sana, tutakutana katika episode inayofuata kwa mwendelezo. Burudani itaendelea. Mimi niko tayari kwa ajili ya burudani, sijui wewe kama uko tayari. Ehe, kama uko tayari basi niandikie hapo chini, mimi niko tayari, burudani iendelee. Karibu sana, mimi ni Michael Lukindo Mr Informer, na tamthilia yetu inaitwa Ghost Soldier.